Jina naitwa Dorice Kafuku, ni wakili. Niko hapa kuzungumzia mada inayohusiana haki za mtuhumiwa, lakini pia uhalali wa askari magereza, uhalali wa mavazi ya askari magereza mbele ya mahakama. Tukianzia na haki za mtuhumiwa, mtuhumiwa ana haki kama binadamu yeyote wa kawaida kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtuhumiwa naye pia ana haki zake, isipokuwa haki chache tu kama freedom of movement, yani haki ya kutoka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama ilivyoainishwa katika ibara ya 17 kama ilivyoainishwa katika ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ambayo hiyo mtuhumiwa hatakuwa nayo kwa sababu anakuwa under custodian ya magereza. Lakini pia kuna haki kama haki ya faragha, na yenyewe pia ataikosa kwa sababu ukiangalia prisoner wanakuwa wanaishi kama jumuiya. Kwa hiyo kuna haki za faragha ambazo anaweza akazikosa. Lakini haki ya kufanya kazi, kuishi na zingine kama zilivyoainishwa kwenye katiba, mtuhumiwa pia ana haki hizo. Na tukienda mbele zaidi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ibara ya 13(6)b imezungumza wazi kwamba mtuhumiwa anahesabika kuwa hana hatia mpaka pale itakapothibitishwa rasmi na mahakama yenye mamlaka. Kwa hiyo tunategemea katika mwenendo mzima wa mahakama ama mwenendo mzima wa amini tuseme mwenendo mzima kuanzia akiwa gerezani, kuletwa mahakamani, kurudishwa gerezani mpaka pale mahakama itakapokuja kutoa uamuzi, tunategemea kwamba mtuhumiwa atakuwa treated kama mtu yoyote mwingine wa kawaida, kwa sababu pale bado rasmi haijathibitika kwamba hana hatia. Na hii imeelezewa pia kupitia kesi mbalimbali, uamuzi mbalimbali ambazo zimetolewa na majaji kwamba ni lazima ionekane kwamba kuna kuthibitika kwa kosa. Kwa hiyo sasa hii tukirelate na scenario kama ambavyo mada inasema, tukirelate na scenario ambayo inamkuta ndugu mtuhumiwa ambaye anajulikana kwa jina la Tundu Antipas Lissu, ni kwamba utaangalia kwamba na yeye akiwa kama, licha ya kwamba anatuhumiwa kwa hilo kosa la uhaini, tunategemea kwamba ataendelea kuwa treated kama mfungwa mwingine yoyote mpaka pale rasmi itakapothibitika na mahakama kwamba yule ni mkosaji. Sasa haya pia yamewahi kuelezwa na kwenye kesi moja ya Re-Winship ya mwaka 1803 ya USA, principle iliyotokana na kitabu kiitwacho Commentaries of Laws of England kilichoandikwa na Sir William Blackstone cha karne ya 18. Mwandishi aliandika kwamba it is better that 10 guilty persons escape than that one innocent person suffer, kwamba ni afadhali kwa watuhumiwa 10 kuachiwa huru kuliko mmoja kuendelea kuteseka kwa makosa asiyokuwa nayo, yani kuendelea kuteseka akiwa gerezani. Sasa hii inamaanisha nini? Ni kwamba mahakama inatakiwa ijiridhishe na ihakikishe kwamba upande wa mashtaka umethibitisha kosa pasi na shaka ili kumtia hatiani yule mtuhumiwa. Na haya pia yameelezewa kwenye kesi ya mwaka 1992, kesi ya Jonas Mkhize versus Republic, ambayo pia imeelezea ni kwa namna gani mtuhumiwa anahesabika kuwa hana hatia na ni kwa namna gani nguvu ya kuthibitisha kosa inaelekezwa upande wa prosecution, upande wa mashtaka, kwamba wana wajibu wa kuthibitisha mbele ya mahakama kwamba huyu mtuhumiwa kweli huyu mtuhumiwa kweli ana hatia. Na kwa mantiki hiyo ni wazi kwamba kupitia hiyo kesi ni wazi kuwa mahakama haipaswi Kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anakutwa na hatia, bali yenyewe inatakiwa kuhakikisha kwamba upande wa mashtaka unathibitisha kwamba mtuhumiwa anakosa lile ambalo katuhumiwa nalo. Yani inathibitika, yani kwamba upande wa mashtaka waweze kuthibitisha ile kosa. Hiyo ndo kazi ya mahakama na sio kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anakutwa na hatia. Baada ya kuelezea kuhusiana na hizo haki za mtuhumiwa kama zilivyoainishwa katika ibara ya 13 kipengele cha 6b cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, turudi sasa kwenye suala la mavazi. Mavazi ya askari magereza wanapokuwa mbele ya mahakama. Askari magereza wanaongozwa na sheria zao na kanuni zao ambazo zinawagavani. Niseme kwamba sina shaka kwamba ile mavazi yao yanatokana na miongozo yao kwa mujibu wa sheria. Tukiangalia PSO, Prison Standing Orders, ambazo ni za magereza, zinatoa discretion, zinampa huyu commissioner General Prison ambaye ni CGP mamlaka ya kuandaa kuframe regulations ama kuframe article, niseme kuframe article ambazo zinaelekeza namna ya yale mavazi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaona kuna kitu ambacho kinafanyika mahakamani tusijue kwamba behind kuna nini. Na hii ni kwa sababu tayari ukisoma sheria unaona kwamba tayari imetoa mamlaka upande fulani. Kwa hiyo mamlaka imetoa sheria imetoa mamlaka upande wa imempa kamishna mamlaka hiyo ya kuframe article ambayo itatoa direction ya yale mavazi, kwamba mavazi whether ni kwa prisoners ama hawa magereza ama kwa askari magereza, prison officers. Kwa hiyo imetoa hivyo, imeweka hivyo. Sasa unaweza kukuta kile ambacho tunakiona tayari huku nyuma kuna hizi order kuna hii article ambayo iko nyuma ambayo pengine imewaongoza kufanya hivyo. Lakini pia ukiangalia pia hii Prisoner Act Cap 58 na yenyewe pia imekazia kwenye hilo. Inazungumzia kwamba imetoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana ambaye tunategemea kwamba ni waziri wa mambo ya ndani. Ni wazi kuwa ni waziri wa mambo ya ndani kwa kushirikiana na huyu na kamishna wanaweza wakaandaa hizo regulation, hizo wanaweza wakaandaa hizo order ambayo ikiwa ni pamoja na hii PSO. PSO na yenyewe imeundwa kwa mashirikiano ya waziri wa mambo ya ndani na huyu kamishna, ndo zinakuja hizi standing orders. Sasa hii order 36 yenyewe inasema kabisa, yani imempa mamlaka wazi kamishna. Ni sawa sawa na taasisi ambayo inakuwa imeweka kanuni zake kwamba unavyoingia hapa unavyoingia TLS ni kwamba lazima uhakikishe umevaa nguo yenye kola, umevaa hivi, umevaa hivi, kunakuwa na maelekezo ya namna hiyo. Sasa lakini hizo ni orders ambazo zimeweka. Tunakuja sasa kwenye swali la msingi la kujiuliza ni kwamba mavazi hayo yako sawa, lakini yanamuaffect vipi yule mtuhumiwa? Kwa sababu tunategemea hawa askari magereza wanavyokuja mahakamani sio tu wanakuwa wanadili na mtuhumiwa, lakini pia hata raia wengine ambao wako nje huko. Wao wako na mtuhumiwa, wanamprotect mtuhumiwa, wanamlinda mtuhumiwa, lakini tunategemea katika wanapokuwa wanaoperate hizo duty zao ni kwamba wanakutana pia na raia wengine huku nje. Sasa je, swali la msingi ni kwamba vile wanavyokuwa ile aina ya mavazi ambao wanakuwa wanavaa kwa wakati ule pale mahakamani ni sahihi? Na hii sasa ndio inaweza kupelekea kama maafisa wa mahakama, wanasheria, mawakili na wadau wengine kuchallenge ile pale, kuchallenge hii order kwamba hii order imetoa maamuzi ambayo yanaweza kuwa yana contradict na sheria zingine ambazo zinampa mtuhumiwa haki zake, zinampa mtuhumiwa stahiki zake. Sasa kwa mfano ukiangalia kuna tukio moja ambalo lilitokea ambalo inaonekana mtuhumiwa alisukumwa.
Kasukumwa na askari ambaye amevaa maski. Mimi sisemi ninja kwa sababu ukiangalia National Security Act imedefine aina ya mavazi ambayo ikiwa ni pamoja na hiyo ya ninja. Imedefine wao wana mambo yao kule kwenye National Security Act. Lakini lile tukio limefanyika kwa mtuhumiwa ambapo aliyefanya ni yule ambaye amevaa kininja. Sasa inakuwaje kama inaonekana kwamba kuna violation of right ya yule mtuhumiwa, unamshtaki nani? Maana ukiangalia hata kanuni za mashauri mwenendo wa jinai CPA inazungumza namna ambavyo unaweza unavyopaswa kumhandle mtuhumiwa unapokutana naye, ni kwamba lazima utaji identify na nini hivyo. Na siwezi kuingia deep sana kwa sababu ninaamini mtuhumiwa pia atakuwa na majibu anapokuwa magereza kule, kabla ya kuletwa mahakamani, anakabidhiwa kwa watu gani. Ukiangalia hizi Prison Act na regulation zake zenyewe zinaonyesha kwamba ni mnavyokabidhiwa kunakuwa na identification, yani kwamba ni lazima mtuhumiwa ajue kwamba anakabidhiwa kwa watu gani. Kwa sasa yeye atakuwa na majibu whether anakabidhiwa kwa wale watu waliovaa maski ama anakabidhiwa na watu ambao wako open. Na kwa mimi ambaye ninatazama huku nje, naona pia kuna askari magereza wa aina mbili, naona ambao wamevaa maski, naona ambao wako wazi. Sasa sijui mtuhumiwa kule anavyokabidhiwa anakutana na anakabidhiwa kwa watu wa design gani. Sawa, tunaamini tunajua kwamba polisi au watu wa usalama wanakuwa na vitengo vyao tofauti tofauti, pengine wanaweza kuwepo, lakini sasa endapo sasa imetokea kosa kwamba kosa limefanyika pengine na sio askari magereza ambaye alikabidhiwa mtuhumiwa kule. Kwa hiyo moja kwa moja mtuhumiwa anayemfahamu anamfahamu yule ambaye alikabidhiwa kule. Sasa tukio kama lile limetokea, unamshtaki nani? Lakini ambaye ana mandate kwa wakati ule ni yule ambaye amekabidhiwa kule kwa mujibu wa sheria na hizo kanuni za magereza, kwa sababu tunaamini kwamba mtuhumiwa anakuwa under custody ya magereza, askari magereza, prison officers. Kwa sasa hivyo ndio vitu vya msingi. Whether order zipo, lakini tunaangalia changamoto ambazo zipo. Kama inaonekana kwamba order zina violate hizi parliamentary laws, ni kwamba zina mapungufu na haya mapungufu yatakuwa yamejionyesha kupitia hizi kesi ambazo zinaendelea currently, ambazo ziko wazi, kila mtu anafahamu kwa sababu ni public cases. Kesi ya uhaini ni kesi kubwa. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo yako. Sasa ukiangalia, tunaangalia kwamba je, ile dress code ambayo kavaa yule askari magereza inavunja sheria kwa kiasi gani? Na ukiangalia Prison Act kipengele amini section 96, kipengele namba 96, unaona kinampa mamlaka huyu prison officer anaweza ku warrant arrest, lakini pia aka hand over kwa askari aliyepo, askari wa kawaida aliyeko pale. Sasa unawezaje kufanya hicho kitu kama wewe umewea hiyo nini hiyo maski, yani umevaa hiyo maski? Yaani unamuulizaje, unamhoji? Kwa sababu hata yule huyu ukiangalia CPA pia inamtaka kwamba huyu mtuhumiwa anapofatwa na afisa wa polisi lazima ajieleze kwamba yeye ni nani na vitu kama hivyo. Sasa ndo kumetokea mkanganyiko. Wewe ni askari magereza, umevaa ile, unaweza kumface vipi huyu mtu wa kawaida ambaye umekutana naye anajaribu pengine labda anakuingilia kwenye taratibu zako ama shughuli zako kwa mujibu wa sheria ambazo zinakugovern wewe, unaweza vipi kukabiliana naye huyu mtu wa kawaida na stahiki zake? Sasa kama yeye alikabidhiwa kwa mtu ambaye yuko open, alafu tena labda amekuja amekutana na mtu ambaye kawea maski, anajuaje? Yani assurance yake ipoje kwamba kweli nipo kwenye security ama nipo na mtu gani? Ambayo hiyo ni kinyume kabisa na sheria za nchi na ni kinyume kabisa na katiba, kwa sababu inataka yule mtu awe treated kwa kuheshimika, kwa kuheshimu haki zake Yaani usimtreat kama vile yani aonekane kama vile yuko kwenye ulimwengu mwingine. Lakini watu wengi ukiangalia watuhumiwa jinsi namna mtuhumiwa anavyokuwa treated, anakuwa treated tofauti na watuhumiwa wengine ambao tumewazoea. Kwa hiyo hili ni la msingi sana, na kwa mantiki hiyo naona ipo haja, kunaonekana kabisa kuna mapungufu kwenye hii PSO ambayo ni Prison Standing Order ambayo imempa mamlaka makubwa huyu CGP, Commissioner General Prison, ambaye kupitia sheria hiyo na pia kupitia Prison Act anakuwa na mamlaka kubwa sana kwenye hiyo ya kupanga mavazi, kwamba yeye anaweza kuamua. Ndio maana utakuta askari magereza hao hao wanaweza wakavaa hizo maski wakati wakiwa wanapeleka watuhumiwa labda kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au wakasikia kwamba mtuhumiwa ametoroka gerezani, namna wanavyokwenda kumkamata wawe na yale mavazi ambayo umezoea. Kwa hiyo hizo ni taratibu zao za kawaida ambazo zinaeleweka, lakini sasa tunaangalia namna ambavyo inakuwa, namna vile sheria inavyokuwa inatumika. Je, haiathiri sheria zingine mama ambazo zipo, ama hizo oda, hizo kanuni ambazo wanajiwekea haziathiri sheria zingine ambazo zipo? Hiyo ndo challenge ambayo tunakutana nayo, na ikionekana kwamba kuna contradiction ama kwamba ina violate sheria zingine, ni kwamba hapa AG lazima awe responsible. Ni kwamba lazima ionekane kwamba kuna ulazima wa kuchallenge hizi orders ama hizi kanuni ambazo zina violate sheria zingine za nchi. Na utaratibu upo ule, upo kama kawaida ambavyo tunaweza kuchallenge kwa kuchallenge kama constitutional case, lakini pia kuna kuandika andiko ambalo tunaiomba parliament, amini wizara ifanye marekebisho, kwa sababu hii mandate ni wizara ya mambo ya ndani ambayo ndio iko nayo kwenye hizi kanuni na hizi orders ambazo zinakuwa zinawagovern hawa askari magereza.